Bwana Yesu asifiwe wasikilizaji. Bwana Yesu asifiwe sana watumishi wa Mungu. Niko tena hapa kwa ajili ya kuwasifia sana. Nashukuru mnafuatilia hii channel. Nina imani kwamba mnabarikiwa sana. Amen. Kwa majina naitwa Zidora Ndijunwa Elias hapa YouTube. Hapa ninazo nyimbo za injili nyingi sana, naomba muendelee kusikiliza wasikilizaji. Kwa majina haya ya Zidora Ndijunwa Elias, pamoja na haya mahubiri yanaendelea. Leo nina somo linaloitwa kumjua Mungu kunaambatana na matendo mema. Kuna watu wako makanisani, wanasali kila siku, wanasali kila wakati, wanaenda ni viongozi wengine, utakuta wana majukumu makubwa mle makanisani, lakini mioyo yao au tuseme roho zao bado ni mbaya kwa wenzao. Wanawaonea wivu wenzao, wanawasema vibaya mle kanisani, wanawahukumu vibaya ambavyo hawajavifanya. Tatizo wanakuwa na wivu. Tatizo kubwa nimeligundua ni wivu. Mtu anapofanya vizuri, amejitoa gharama kubwa, mtu anafikia kukwambia hizi pesa hujui cha kuzifanyia kazi. Inauma, lakini kwa vile tunamfanyia Mungu, yani inavunja moyo, inavunja moyo. Kwa kweli, naomba wajirekebishe mara moja. Hawajaokoka walio wengi. Wamo mle ni idadi, lakini hawajaokoka. Naomba wasome Biblia. Biblia inatosha sana, ndio maana tuko hapo kuhubiri Injili. Haya yote yako kwenye Biblia. Mungu anachokitaka, anataka ushirikiano. Yule aliyefanikiwa ni Mungu amempenda, sio kwamba wewe amekuchukia. Na yawezekana kweli Mungu amekunyima kwa sababu una kiroho kibaya. Unaona wenzako unawadharau, unaona wenzako unawasingizia, anayefanya vizuri unampiga kofi, yani unawavunja watu moyo. Hiyo ni dhambi, Mungu atakuuliza. Na hubiri na watu, na wahubiria watu, kuwaambia waokoke, matendo mema. Saidia watu, sikiliza watu shida zao, wahubiri neno la Mungu, wasaidie uwezo ulionao. Hata mtu unaweza kumpa hata katunda, unaweza kumpa hata kakuku kadogo, unaweza kumpa hata kitu kokote ukamsaidia. Usimsengenye mtu na usimuonee wivu mtu ambaye amebarikiwa. Na wewe kazana ubarikiwe. Kazana ubarikiwe, usiwe na kiroho kibaya. Na unaweza ukawa umebarikiwa lakini bado una viroho vibaya. Mungu hapendi, hautaenda mbinguni hata kama una uwezo mkubwa. Naomba muendelee kufuata maagizo ya Mungu, amri 10 tuzifuate, tupendane, tushirikiane. Amina. Amina. Watumishi, naomba muendelee kufuatilia channel YouTube Zidora Ndijunwa Elias. Watu waache wivu.